Na lengo langu ni kutaka kufahamu nini hasa kilitokea, what really happened.
Alinipigia kunifahamisha tu kwamba tarehe fulani kutoka kuna show ya kwao, show ya Harmonize.
Chopa.
Umeona, mimi nikamwambia kwa nini hajanipigia Harmonize, wanipigia wewe? Umeona, sababu ile Chopa mimi nimemsave, so uliona nimemsave vipi?
Chopa, umemsave Chopa Chila.
Kwa sababu first time mimi namjua yule Chopa alikuja kwenye show ya Kiuchila, umeona eh? Chila aliniomba pia hivyo hivyo, ananiambia bwana Chuma, bwana mimi na show yangu nataka utokee na vile vile siko fresh kivile, kwa hiyo nitakutoa tu hela mbuzi, umeona bwana. Kwa hivyo kuna bwana mdogo atakupigia na nini, atasema na wewe nini kuhusu madusko lenye kadhaa, umeona. Nikamwambia sawa. Tukamalizana hiyo show ya Kiuchila ikaisha. Sasa hii juzi ananipigia bado ile namba nimeisave Mchopa Chila, umeona? Lakini mimi bado aliponipigia nikamwambia naongea nani? Umeona? Mara nyingi napendaga hivyo. Mambo vipi hapo? Niambia kama bwana kuna show, ndo akaniambia sasa hii ya nani? Ya Harmonize. Nikamuuliza mbona hajanipigia mwenyewe? Akaniambia ndugu yako kwanza yuko London, ana project kule, alafu pia yeye binafsi anasema atakuja kuongea naye mambo mawili matatu, umeelewa? Kwa hivyo kutokana na hali ya hewa na nini, ameniagiza mimi nikupigie kwanza simu just kukwambia tu, umeona kwamba bwana kuna show inakuja, mdogo wako Harmonize na anataka kuparticipate, na vile vile na yeye pia anataka mkutane mzungumze vitu vitatu. Kwa hiyo kwa sababu yuko UK, anarudi aidha Ijumaa hivi au Jumamosi hapo anarudi. Kwa hivyo akirudi aidha atakucheki, bwana uko wapi brother, sehemu fulani, atakuibukia mwenyewe, mtakaa muongee na nini, which ni nzuri. Sometimes wanakuja wengi artist hapa, Chidi vipi nakuja. Kwa hiyo yeah, ngame sawa, haina neno. Umeona, hatukuongea kwamba zi show kuperform nini nini, hatukuongea, tuliongea hivyo. Umeona? Sawa, ikaenda ikaenda ikaenda, ndio like ghafla inatokea tangazo nitakuwepo, umeelewa bwana.
Utakuwepo.
Sasa mimi ninachokiweka ni kwamba sometimes unajua tunaona showbiz, unajua tunaona lifestyle tofauti tofauti za artists wanatuonesha ambacho which is good, umeelewa, ni maendeleo. Sasa mimi niko nachukulia kama Harmonize itakiwa hii iwe nafasi yake ya yeye ku appreciate ile na kufurahia na kukomesha, yani umeelewa, yani ndo alikuwa anaua hapo pia, yani umeelewa, katika mapointi yake ambayo anapiga duniani, anashindana na watu wake wako Sweden, wako wapi, wako wapi. Ilikuwa ni kwamba kwa sababu anyway hapo nyuma kulikuwa kuna kama upepo mchafu hivi. Kwa hiyo ili kuweka level, ili kuweka sawa kwamba no, hakuna mtu mwenye matatizo na mwenzie. Actually kwanza brother Chidi anaga yani matatizo na msanii yoyote, umeelewa? Mimi sina mtu yoyote na mimi sina upande, umefahamu sijui? Yani siko huku wala siko huku wala siko pale wala siko pale. Mimi nipo nafanya kazi, nasaidiwa na naomba nisaidiwe na kila mtu, sio tuna Harmonize, sio tuna nani na nani. Natamani kila mtu ananiangalia hapa nifanya nini, umeelewa bwana? Kwa hivyo mimi nichukulia kama itakiwa sasa ndo akomeshe, unajua zile kwamba hata angepiga simu kwamba bwana vipi bwana Chidi, poa bwana, mimi na show yangu tarehe fulani fulani, umefahamu, mimi nataka uwepo. Amo. Ya, mimi nataka uwepo, lakini kutoka na mimi najua situation brother, na hii January au bwana, na mimi najua lifestyle yako, kwa sababu sisi wadogo zako tunajua unaishi vipi. Kuna mchizi yuko Bongo hapo anaitwa Mchopa.
Chopa.
Mtamcheki, atakucheki kiaina hapo, ukae tu sawa, kwa sababu show bado siku 3 tu.
Sawa.
Mimi nikirudi au bwana, mimi nikifika mimi mwenyewe iwe siku ya show au siku ambayo nimerudi aidha backstage na kuna mapene nimepanga, nataka nifanye nini? Nikupe. Unanifahamu? Mimi ningemwambia Hamo, listen, kwa sababu umeniambia kuna mchizi yuko hapa anaitwa Mchopa, atanipiga mimi, yani kwanza niweke kwanza sawa sawa hapo bwana, alafu then after hapo ndio sasa ukija fanya hivi, mimi kakako, si ndio? Ya wewe mdogo wangu, si ndio? Ya mimi natakiwa nikusaidie wewe Harmonize kwa sababu nimekuzidi, si ndio bwana? Nimekuzidi, like mimi ni brother, nimekuzidi muziki, nimekuzidi kukaa kwenye muziki, nimekuzidi experience, nimekuzidi, yani nimekuzidi, umeona bwana, na kwamba lazima watu wazidiane. Kwa hivyo kutokana na hivyo mimi natakiwa ndio nikusupport wewe sana, sio kwa sababu ya ukubwa au udogo, yani kwamba mimi na vipengele vingi vinavyonifanya ni kwamba mimi natakiwa nikusupport sana Rajab, kwa sababu ndio unakuja, umeelewa bwana, ndio underground unakuja unafanya vizuri na nini na nini, umeelewa sijui bwana, unaingia hapo unatoka pale, unaingia pale unatoka pale, you representing, yani safi sana.
Umeona bwana, safi. Kwa hiyo yani itakiwa yani yeye mwenyewe ajue brother Chidi yeye ndo anatakiwa mimi nimsaidie sana. Kwa hiyo kwa tendo lake kuniambia kuna mtu atanitekea. Lakini akija yeye mimi atanitia mapene. Mimi ningemwambia bwana, mimi sasa katika msaada wangu ambao natakiwa nikusaidie Rajab, au vipi bwana? Mr. Rajabuze, hivi hicho ambacho umesema ukifika wewe utanipa, hicho saminya, au vipi bwana? Tia mfukoni, au vipi? Ukiogopa kufa yani. Maana sijui ila hii ambayo jamaa atanitoa hii tosha. Cha msingi wewe niambie tu labda kama kuna sare tunavaa au kuna rangi gani tunavaa, umeelewa sijui bwana. Mimi nitakuja pale na hivyo ninavyotaka, nakuja kuchapa mdogo wangu na hicho ambacho utakunilipa mimi naomba kibakishe kwako kama msaada wangu mimi ya Chidi kwako wewe Harmonize, au vipi bwana? Alright, kuna njia nyingine pia. Umeelewa sijui? Njia nyingine ni kwamba angeweza kunipigia mimi simu amo. Brother Chidi, mimi na show hapo Mwembe Yanga tayari Jumamosi bwana, nakutaka uwepo. Kwa kifupi yani, umeelewa? Sina nini wala nini, si yani sitaki kujua kitu gani wala usiniulize swala gani, yani mimi kwa kifupi mimi utajijua, lakini mimi cha msingi nataka uwepo Mwembe Yanga, umeelewa sijui? Show ni yangu mimi na mimi ni mdogo wako, kwa hiyo nataka wewe lazima uwepo. Umeelewa bwana? Angeniambia yani Harmonize sawa. Nikamwambia sawa mdogo wangu. Kuna vipi? Kuna sare au kuna jezi? Umeelewa sijui? Kwamba hata kama angeniambia kwamba bwana nenda kwenye show, umeelewa si point yangu? Mimi sina kitu yani wala sikupi chochote.
Sina hela bure tufanye.
Kwanza sasa hivi kwanza mimi mwenyewe na mihangaiko kibao na iseti nalipia, kwa hiyo hela imekata, kwa hiyo sina kitu. Alafu mimi sioni sababu ya kukulipa wewe hivyo yani. Umeelewa sijui? Show hii mimi sioni sababu hiyo. Mimi na show na kwa mimi nahangaika na vitu vingine hivi. Acha mimi niwalipe hao watu wengine hao. Umeelewa bwana? Lakini wewe mimi nachukulia kwa sababu you are my brother. Umeelewa sijui bwana? And I got love for you. Umeelewa sijui? Ndio maana nimeamua nimetaka kwenye show yangu lazima uwepo sio? Kwa huu mwaka ndio mwaka mpya, umeelewa sijui? Yeah. Kwa hiyo hatujasalimiana, hatujaongea, hatujapigana simu, sija nini, sijasikia sauti yake kila kitu. Umeona? Akaenda kaweka poster. Sasa imagine ukitaka kujua kwamba nimesema sometimes kuna vitu vingine sio lazima mbishane ama muongee ama huyu ajibu hivi, huyu aseme vile, huyu alisema tulifanya hivi. And sometimes tunatakiwa bwana, man, sorry. Hata kwenye mtandao, hata wapi, hata simu, bwana sorry bwana. Kidogo tumechanganya hapa, misunderstanding. Na kwa hiyo vitu vimegongana gongana, umeelewa sijui. But yani tutaweka sawa. Sorry bwana, naomba tuache hii, tutafanyaje? Niambie hii tunaenda vipi, tusolve, tumalize hapo. Mimi nakusubiri Jumamosi kazi. Umeelewa sijui? Inawezekana pia, umeelewa sijui? Kwa sababu wewe time wewe una post kwenye account yako pale, si ni wewe ile simu yako una post tangazo lile. Wewe unajua yule unamposti bwana, lakini kweli mimi namposti Uchidi. Ila mimi nimeongea naye huyo. Kama kasafiri huyu. Kwa sababu nitasema ni watuma watu waongee naye. Harmonize, unaona kweli wa kuwatuma watu waongee na Chidi? Wewe Harmonize. Hiyo yeye yule bwana mdogo anavyosema aliniambia kuhusu show. Inatakiwa jiulize kwamba ilipofika wakati wa kuweka picha. Kawaida watu wanapigaga simu kumwambia msanii kwamba bwana sikiliza, tunaomba tumie nini?
Picha.
Tutumie picha, si ndio?
Utakuwa umefanya Photoshop
Mimi ndo niwaambie kwamba sikiliza, mimi situmagi picha, iwe Wasafi, iwe Clouds, iwe wapi, iwe Times, iwe nini, nawaambiaga tu bwana sikiliza, chukua ya mtandaoni uweke, alafu mpaka unatengeneza tangazo babu, manake show ndo kumeiva, si ndio?
ya mtandaoni.
Shingapi manipa? Hii niambia hiyo siwezi. Umeelewa sijui?
Si.
Kwa pesa hiyo siwezi. Hizo niongezeeni. And to bargain nini na nini? Ama ungeniambia bure, naomba nirudie wasikie na Rajab pia asikie, please mwambieni kwamba Chidi anasema hata ungemwambia, lakini Rajab you supposed to call your brother, you supposed to call him. Umeelewa? Bwana hamu hapa. Yaani kuna ile utashi, kuna ule ubinadamu, kuna ule ufamilia, kuna ile akili nature. Umeelewa sijui? Sasa are you serious? Kwamba picha mmechukua mmeweka pale, una post, unaandika pale my brother King Kong, ameandika vizuri sana. I love it. Umeelewa sijui? Sasa wewe huoni kwamba ukimaliza kuandika pale pia uchukue simu na kwamba oya, hebu nipe namba ya King Kong. Baba King Kong leo, umeona nilipost Instagram nimerusha hapo, nimewachalazia hapo washamba au vipi bwana? Wana unajua sasa hivi wanaona kweusi tu, nimewachalazia hapo nini kwa na time moja tunaua brother. Kuna ile hali fulani ya happy. Ni yeye mwenyewe anaichukuliaje kama Harmonize? Yaani mimi napendaga sometimes kuelekeza wenzangu katika muziki. Yeye anachukulia tendo kwamba lakini kweli kwa mimi Harmonize nitakuwa nimvutie mimi Chidi. Hata kama niko wapi, niko UK, niko wapi, niko wapi. Umeelewa bwana?
Sasa mimi nataka kujua Harmonize akija kwamba bwana bro, tulikosea pale. Tuweke sawa. Hauna manoma kabisa, tunaweza tukafanya biashara.
Na bado pia akiniambia kwamba hana kitu kwamba cha kunilipa, na bado ni pia naweza nikaenda nikapiga show na wala asinilipe, na mimi mwenyewe nikafanya mpango.
Kibuti kile pale nikakitia wese na mwanangu Sidenga huyu bwana au mdogo mdogo, na nikaenda na nikapiga bonge la show nikaua yani, na nikarudi zangu maskani nikatulia, kwa sababu jana kunitumia hela Harmonize kunipa hela mchopa, juzi akanitumia hela Harmonize kunipa hela mchopa, majuzi majuzi majuzi, lakini mimi sinaishi na nafaa niko mimi ndio mimi hapa. Yeah, maana na control my taking care of my things, right?
Nice. Nice.
Issue yake yeye anasema yeye mwenyewe tu akinipigia mimi tena ndio kunipigia brother hivi na hivi na hivi, naambia wewe uno alafu simwambia nipe shilingi ngapi? Basi
Hatari sana.
napiga simple tu.
Nice. Wakati pia tunaongea ulikuwa unaniambia watu wangu wakanicheki kwamba oya vipi umetoka kutuambia, wengine tena wakanicheki oya vipi mbona hatuelewi tena hizi. Watu watasema Chidi anasema vile kwa sababu labda watoto wa Wasafi walimpigia, labda uongozi wa Wasafi walikucheki kwa sababu mnaonekana mpo karibu.
Mimi nahisi mtu yote atakwambia hivyo inatakiwa umwambie bwana wewe mnafiki. Yaani hata kwamba wewe unatakiwa umpinge, si ndivyo? Bwana wewe mnafiki bwana, alafu acheni kutaka kumtafutia Chidi unafiki kama huo bwana, wakati na maisha yake sasa hivi yuko serious, yuko busy, alafu mipango yake hataki kujamiana na mtu yote kiakili. Umeelewa sijui? Posti ya au Wasafi, right? Ya wiki tatu nyuma, kuna sehemu kokote kati ya yoyote ambaye anahusika na Wasafi nipo kwenye picha au nini? Ipo hiyo kwamba hata zile maselfie zile at the office chilling, au zile Mwenge tunakula chips mayai, au zile bwana secret hapa tumekuja kuvua samaki kuna picha yote hapo ndani ya wiki tatu, ndani ya wiki nne, ndani ya wiki tano.
Mara mwisho mimi hapa binafsi mara mwisho nimekuona ilikuwa ni kwenye show ya Wasafi Festival.
Da, you see, sasa huyo mtu karibu nao vipi?
Da.
Matukio yanayofanyika kule vipi? Tukio la mwisho nilikuwepo ni? Tukio la mwisho si ndio hilo bwana, niliambiwa kwamba sio wamekuacha kutokana na shughuli unaweza kwenda kubadilisha ratiba, sio kwamba wewe inabidi ubaki hapo, upepo unaweza kubadilika kule kwa hiyo si niliachwa hiyo au? Sio kama wana ubaya na mimi. Hawana ubaya na mimi. Hakuna tofauti yote na mimi na Wasafi. Yaani wadogo zangu muona bwana, kwa maana ya kwamba ni maana sijui nani wakubwa zangu, kwa maana kwamba wapo pale kina Tale na nini na nini na nini, mabraza Fera, sio Tale Fera na nani au mabraza maana Tale mimi namchukulia msela kabisa, umeona, yani namtoa kwenye ubrother, yani umeelewa? Tale namchukulia msela kwa sababu ni mtu mmoja hivyo, umeona. Fera pia yuko hivyo, lakini Tale yani msela, yani Tale ni yule kwamba basi kuna kitu nataka kumwambia Fera, basi bora hata umwambie Tale, umeona, sijui kwamba Tale amwambie nani?
Yeah.
Yani kwa hiyo je, mimi ningekuwa na show alafu nimpigie mmoja kati ya watu wake bwana Rajabuze, na bwana yeye na show yangu nini nafanya tarehe 30 au bwana Diamond Jubilee pale au bwana sema nini bonge la show itakuwa tarehe 30 hapo na Diamond Jubilee hapo ti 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 simu imekata. Alafu mimi kesho yake mimi naweka bonge la tangazo, alafu nachukua mara ghafla inaonekana mtu pale nywele za njano kudadeki zimepigwa msuko na laibendi kichwani au bwana uso mpana umejaa nyama au bwana kakaa pale kitufe cha mtu bwana Moningele yuko pale Rajabuze anang'aa. We! Ghafla. Siendi jela hiyo.
Hiyo unaenda. Hiyo unaenda jela.
Eti nimemweka Moningele pale. Alafu no code no nini. Eti Rajabuze yaniacha hiyo.
Hawezi kuelewa.
Ndio wanapotokea wale mabosi wake wale juzi kati hapo nakuta wamepaki pale nje. Kaambia chingo chingo, wewe mabraza mabosi wewe vipi shwari mimi shwari. Lakini hawaniweki jela wale hiyo.
Hiyo unakaa.
Nikiamua mimi kusema sasa ni mbaya sasa na upande fulani ndio niko nao. Si ndio hapo nilikuwa tunamuumiza Rajabu na walomsimamia. Usichukulie poa, nitakiwa kae mdogo wangu ajue kakangu Chidi ana tamaa, ana no hard feeling, sina issue yoyote gozigozi yoyote, sina matatizo yoyote. Ningetaka yani ilikuwa issue ni kesi moja namsumbua sana mdogo wangu Rajabuze. Tendo la kuweka pale picha yangu na tangazo na kila kitu, alafu mimi hakuna mkataba. Yani achana kwamba tulimwambia. Umeona sijui? Tulimwambia bwana kuhusu show kwamba atafanya, basi sawa tuchukulie kwamba mliniambia bwana kuna ito show utafanya.
Nalipwa shilingi ngapi?